Zaburi 115 mstari wa 2. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Leo tunataka tuangalie somo letu linaitwa yuko wapi Mungu wako? Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Hii ina maana kwamba hata mataifa wanataka kumwona Mungu wako yuko wapi. Si kwamba wanataka kumwona kwa macho, ila wanatamani kumwona Mungu wako akikuokoa, ila wanatamani kumwona Mungu wako akikushindia. Watu wanataka kumwona Mungu wako akikuinua. Unapomfunga, unapoomba, unapokuwa busy na Mungu, unapoenda kanisani, watu wanakuangalia, wanategemea positive changes zianze kuonekana kwenye maisha yako. Lakini kama miaka ikienda ikirudi, hakuna positive changes, lakini wewe unamtumikia Mungu, ndio watu wataanza kukuuliza yuko wapi Mungu wako? Ndio maana Daudi wakasema, mataifa kusema yuko wapi Mungu wao. Utaona maneno haya yuko wapi Mungu wako yamejirudia tena sehemu kadha wa kadha. Ngoja nikusomee taratibu. Zaburi 42 mstari wa 3. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Umeona, machozi yamekuwa ni chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia yuko wapi. Umeona, Daudi analia, mbona watu wanasema yuko wapi Mungu wangu? Mbona mpaka leo hii hajanisaidia? Daudi analia kila siku. Hii ipo mpaka leo hii. Watu wanaweza kukushambulia kwa maneno. Wewe si umeokoka wewe. Wewe si umefunga wewe. Mbona Mungu wako hajakutetea? Yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi? Utaona kwenye Zaburi tena 42 mstari wa 10. Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Naona maandiko yamejirudia tena, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Sasa sikiza nikwambie, Mungu wako yupo. Mungu wako anatenda kwa majira na nyakati. Mungu atendi kwa sababu fulani amesema. Mungu atatenda kwa sababu yeye anataka kutenda. Kuna kipindi ambacho Mungu anaweza kakiruhusu, kinaitwa kipindi cha mpito. Hichi kipindi cha mpito, Mungu huwa anakuwa ametulia kimya, anasubiri wakati ili wewe uinuke au uinuliwe. Hasa kile kipindi ambacho Mungu amekaa kimya, hichi kipindi ambacho watu wanaweza wakakushambulia kwa maneno, lakini usivunjike moyo kwa sababu hiyo. Mungu wako ana desturi ya kuaibisha maneno ya watu. Mungu wako ana kawaida ya kuwashusha watu wenye maneno ya viburi na kuwainua wanyenyekevu. Hayupo mtu aliyemtumainia Mungu na maisha yake kabaki kama alivyo. Atapitia matatizo mengi, lakini mwisho wa siku Mungu atamuinua. Na kingine, Mungu akitaka kuinua wewe, anaweza akaruhusu tatizo. Tatizo linaonekana kama ni kubwa, lakini ndani yake limebeba muujiza. Kwa hiyo jifunze kuangalia matatizo kama fursa ya Mungu wewe kuinua. Mungu anaruhusu ujaribiwe, lakini anaruhusu pia uinuliwe. Amepanga mambo yake hivyo. Mungu wako ni Mungu wa namna hiyo. Huwa anaruhusu tatizo, alafu mwisho wa siku anakuinua kupitia kwenye lile tatizo. Ndio maana hapa watu wanamshambulia Daudi, wanamwambia Daudi, yuko wapi Mungu wako? Wewe una Mungu wewe. Sasa Daudi akaamua kuwajibu kwenye Zaburi 115 mstari wa 3. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, atakalo lolote amelitenda. Unaona? Lakini Mungu wetu yupo mbinguni, atakalo lolote amelitenda. Nataka niseme Mungu wako yuko mbinguni, atakalo lolote kulitenda atalitenda. Usikatishe tamaa na maneno ya watu. Atakalo yeye kulitenda atalitenda. Kwa hiyo wasimpangie. Sasa akasema tena kwenye Mika 7 mstari wa 10, ndipo adui zangu Ataliona jambo hilo na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama, na sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Unaelewa sasa? Nataka nikutamkie hili neno. Watu ambao wana doubt na Mungu wako wanakuuliza yuko wapi? Simamie kwenye Mika sura ya 7 mstari wa 10 kwamba ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika. Yeye aliniambia yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama, na sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Nasema hivi, adui yako, nataka nitamkie adui yako, adui yako yeyote ambaye anakudharau kwa sababu haujainuka kiuchumi, kwa sababu haujainuka kielimu, kwa sababu haujainuka, nasema atakanyagwa kama matope ya njiani. Watu wote waliosema yuko wapi Mungu wako, nasema tena watapatwa na aibu katika jina la Yesu. Haipo mtu aliyemtegemea Mungu na maisha yake ikabaki kama yalivyo. Leo hii anateseka, lakini mwisho wa siku Mungu atamuinua. Hivyo mtu wa Mungu, jipe moyo na usonge mbele. Mungu wako yuko mbinguni na atakalo kulitenda atalitenda kwenye maisha yako. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Shalom.